Kutembea na kufikisha dawa na kutangaza dini ya kweli.
Asema
Tumefika kwa ndugu zetu hapa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Prosper Kiando.
Prosper Kiado.
Kiando.
Hiyo ni kabila gani? No Gikuyu?
Asa, ti Gikuyu.
Ni gani? Kiando ni gani?
Ni ti Mugikuyu.
Ni gani?
Ni MTZ.
Na niona ni wewe nginya Gikuyu biũ. Kaĩ wokire Kenya rĩ? Wewe TZ anaongea Kikuyu. Kwani ulikuja Kenya lini?
No ti muno. Ndiikarite kindu miaka 3 uguo kana.
Karibu Kenya. Kenya unaiona ni nchi yetu ni ya amani na upendo, isipokuwa mambo mengine tu ya siasa tuache huko.
Asante sana.
Mimi ni Muislamu, sijui wewe.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi naenda hizi kanisa za evangelical, hizi za kiroho.
Unaenda kanisa ya kiroho?
Evangelical churches.
Unaenda Evangelical Church. Hivi ushawaisikia Waislamu?
Waislamu nimewasikia hata kama si sana.
Ndio.
Nimewasikia sikia.
Unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Niko na swali.
Uliza sasa.
Swali ile nauliza katika Uislamu, Waislamu wameambiwa tuko na mtume mkubwa katika Uislamu anaitwa Mtume Muhammad.
Kabisa.
Na shida kubwa ile ambayo mimi niko nayo na Waislamu, nataka kujua kwa nini Waislamu wanataka kufuata Muhammad sana, lakini wanakataa mambo ya Yesu.
Swali mzuri ndugu yetu ameuliza, na ni swali nzuri la kidini tena la kutaka kufahamu. Anauliza kwa nini Waislamu wanataka kufuata Muhammad sana na wanakataa mambo ya Yesu. Ndugu yangu ningependa naam, hakuna shida, utauliza hata kama ni 10.
Hiyo ni swali ya kwanza. Sawa.
Tuko hapa kwa ajili yenu kuwasaidia na kuwaelezea, hususan kueleza kuhusiana na Uislamu. We are always ready. Na kwanza kwa Mtume Muhammad, he is our passion, tunampenda ukweli kabisa.
Ni kweli.
So lazima tukuelezee kwa habari zake kwa sababu tunampenda sana. Ila kusema kwamba tunampenda yeye Muhammad sio kumaanisha hatumpendi Yesu. Tunawapenda wote because they are brothers. Muhammad na Yesu ni madugu. Na sio kwamba sisi hatufuati Muhammad, Yesu. Sikiliza maandiko katika Qur'ani. Qur'ani ushasoma?
Hapana.
Leo tusome leo kidogo.
Qurani ndio hii.
236.
Qurani 2.
136. Hii sura inaitwa Al-Bakara. Bakara maana yake ni ng'ombe. Kwa nini nimeitwa sura ya ng'ombe? Kwa sababu ndani ya hii sura ina kisa inayohusu ng'ombe. Ng'ombe ambayo Musa aliambiwa waambie wana wa Israeli wachinje. Kwa sababu kuna wakati wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani, kuna mtu mmoja katika kabila moja ya Israeli aliuliwa. Ikakosekana kujua ni nani aliyeua. So wakamtuma Musa, wakamwambia Musa, ukienda kwa Mola wako muulize, tunataka kujua nani amemuua fulani. Sasa Musa alipoenda kule, Mungu akawaambia, ikiwa wanataka kujua, wewe Musa nenda uambie wachinje ng'ombe. Unaona? Musa alipokuja akawaambia wachinje ng'ombe, wale jamaa wakasema, we Musa unatucheza shele, uko na michezo mingi. Tutachinja ng'ombe, ng'ombe ni wengi, tuchinje ng'ombe wa rangi gani ama ng'ombe wa mwaka gani? Sasa walimuuliza maswali vile, ikawa kisa cha ng'ombe kimepanuka sana.
Ndio ikapatiwa sura sasa.
Ndio hii sura
Ikaitwa Bakara.
kwa sababu iko na hicho kisa chote kuhusiana na ile ng'ombe.
Okay, nimeshika. Nimeshika. Sawa.
So hiyo title ikapewa Bakara.
Bakara. Sawa.
Haya, 236 Qur'ani.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi
Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu tuambie Mayahudi, Manasra ni lugha ya Kiarabu, yani Wakristo.
na Manasara,
Tuambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini hii Qur'ani tuliyoteremshiwa,
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
na tunaamini Ibrahimu, Ishmaeli, Isaka, Yakubu na kizazi cha Nabii Yakubu.
Ishmaeli, Isaka, Yakub na kizazi chake Yakub, na waliopewa Musa na Isa,
Na tunamwamini Musa na Isa. Isa ni Yesu.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio
Hatofautishi baina yote katika hao wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
wote. Kwa hivyo sisi tunaamini manabii wote wa nani?
Wa Mungu na wale Musa, Isa Na hao Yakobo na Isaka.
Akiwemo nani? Ambaye Isa ni nani?
Isa ndiyo Yesu.
Ni Yesu. Kwa hivyo sisi hatumkatai Yesu bali hebu msikilize kwanza sifa yake hapa.
Kwa hivyo mnaamini
3:39 Qur'ani. Hii nayo hii sura inaitwa Al-Imran.
3:39.
Nataka ninawafundisha polepole maana hii ni Qur'ani. Al-Imran maana yake huyu ni babu yake Yesu.
Mamake Maria, babake Mariamu.
Babake Mariamu. Katika Ukristo mlikuwa mnamjua?
Ndio. Katika Ukristo kwa Biblia hajatajwa, lakini ametambuliwa na amepatiwa sura.
Hajatajwa, lakini katika Qur'ani ametambuliwa babu yake Yesu ambaye ndiye baba ya Mariamu. So hii ukisema tunapiga Yesu utakuwa kidogo hujasoma Qur'ani.
Okay.
But if wewe umefollow kulingana na kimaandiko, sio kusikiza huko kando, utajua kwamba sisi ni wafuasi wakubwa wa Yesu.
Kwa watu
Huyu Imran ni babu yake Yesu ambaye ndiye baba wa Mariam.
Yesu upande wa mama. Okay, nimeshika.
Soma.
Mara malaika wakamlingania hali amesimama kisali chumbani,
Ukianza 38 anaogelea Zakaria. Mara malaika wakamlingania Zakaria ambaye Zakaria ndiye baba ya Yohana Mbatizaji, hali ya kuwa amesimama akisali shubani.
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya,
Kwamba Mwenyezi Mungu anampa habari njema Zakaria kwamba atapata mtoto amwite Yahya. Yahya ni Kiarabu, kwa lugha ambayo mnafahamu ni John the Baptist.
Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji. Zakaria atapata mtoto atamwita Yahya ama Yohana Mbatizaji.
atakayekuwa mwenye kumsadikisha,
Ambaye huyu Yahya Yohana atakuwa ni msadikishaji, atahakikisha mtume.
atakayezaliwa kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu,
Ambaye ni huyu mtume atazaliwa kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu, ambaye huyo mtume ambaye atazaliwa kwa tamko la Mungu ni Nabii Isa, ni Yesu.
naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa,
Unasikia? Yesu katika Qur'ani inasema atakuwa ni nani?
Bwana kabisa, na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Bwana kabisa na mtawa watu wema.
Hapo niko na swali kidogo hapo kwanza.
Unasikia? Naam.
Kuna mahali hapo hapo hiyo ukisoma nilisikia mtu mwingine akisema hapo hapo. Sijui ni hiyo Imrani, sijui kama ni 3:54 ama ni 3:150 na ngapi hapo. Inasema kunakuwa na mvutano kidogo katika Mkristo na Muislamu kwamba wanasema Waislamu mnasema Yesu hakufa wala hakusulubiwa.
Ndio. Naam. Ni 3:54.
Na sisi tunasema Yesu alikufa na akasulubiwa kulingana na Biblia.
Ndio. Naam.
Sasa kwa sababu ya hiyo mvutano mbili vile sisi tunakaa, ni imani ipi iko sawa sasa?
Sasa mimi nataka kidogo, kwa sababu umekuja hapo, kwanza soma 3:54, 55 Imran.
Ndio nataka kujua hapo.
Alafu hapa mimi kwanza, wewe unajua ni mzuri Mtanzania, Kiswahili unakielewa. Hapa tukiamuka hapa utatoka ukiwa umejua ukweli kuhusiana na huo mvutano.
Sawa.
Soma andiko.
55. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa ama ewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui,
Hao watu wanatafuta kukuua, hawatakuua, na nitakuleta kwangu,
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru.
hawataweza. Unasikia, Qur'an iko wazi. Wale ambao wanatafuta Yesu kumuua hawataweza kumuua na hawataweza kumdhuru. Tuko pamoja? So hii mvutano hiyo ni yao, kwa sababu Qur'an iko straightforward. Yesu hatauliwa, hatadhuriwa, Mungu atamuinua atampeleka mbinguni.
Tampeleka mbinguni kwake.
Sasa Qur'ani kuna pointi fulani hapa inaleta 457. Hii hapa pointi muhimu sana.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Hawa ni Mayahudi kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Waliletewa mtu mwingine wakasulubisha, wakadhani ya kwamba ni Yesu.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana
Wale ambao wanasema Yesu kafa,
katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
ndio, naam, ndio
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
ya kwamba hapa katika hii Qur'ani, katika hii aya ya Suratul Nisa tunasoma pointi wanawake, kwa sababu inaongelea sana hiyo, inazungumzia sana mambo ya wanawake.
Nisa ni kusema nini?
Katika Suratul Nisa Mwenyezi Mungu hapa anaongea, ameongea mengi sana katika Suratul Nisa. Hapa Anasema kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua.
Kwa hivyo walibadilishiwa na Mungu.
Kwanza, pointi ya kwanza hawakumuua. Ya pili ni kwamba walifananishiwa mtu mwingine wakamsulubisha wakadhani ni Yesu.
Sasa swali ni moja.
Subiri pole pole tu. Na ya tatu, wale ambao wanadai kwamba Yesu kafa wako na shaka, hawana uhakika. Sasa mimi nataka tuende katika hizi pointi zote tatu. Pointi ya kwanza, walifananishiwa ama walisulubisha mfano wa Yesu, sio Yesu. Tuko pamoja? Hivyo ndivyo Qur'ani inasema.
Walipatiwa photocopy.
Walikuwa na photocopy. Tuangalie katika Biblia. Ina uwezekano kweli ni photocopy ilisulubiwa ama ni Yesu? Tuko pamoja? Tuangalie katika Biblia.
Ndio hapo nataka kujua sana kwa sababu
Mathayo, Yohana 3:10 na
nataka kusikia kwa Yesu mwenyewe kama alisulubiwa ama na alizikwa na kwa mitume wake kutoka katika kitabu cha Wakristiano.
Naam. Naam. Naam.
Na ndio nijue tena kama ni kweli alisulubiwa na maana na ako mbinguni kwa Mungu, na maana Wakristiano hiyo njia wanafuata ya kwenda mbinguni iko sawa.
Sawa, sikiliza sasa.
Na kama hakusulubiwa basi Waislamu ndio wataingia mbinguni, wataingia mbinguni ama peponi vile Waislamu wanasema.
Kabisa. Naam.
Hapo ndio nataka kujua. Na tena
Sasa sikiliza hii. Yohana 3:14.
na ndio nataka sawa.
Hapa mimi nakwambia utatoka umeridhika.
Na ndio nataka kujua tena.
Hapa uko nyumbani, umefika katika university ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio tena nataka kujua tena hapo. Kulingana na hapo hapo tu kwa Yesu na hiyo kifo ya Yesu.
Ndio.
Wanaamini Wakristiano katika hiyo kifo ya Yesu wanaondolewa dhambi.
Ndio.
Je, katika Uislamu dhambi zinaondolewaje?
Tutaenda hapo. Soma andiko. Maswali umeuliza mengi na ni ya muhimu sana.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Na kama vile Musa. Kama vile Musa.
Alivyomuinua nyoka Musa.
Unakumbuka Musa kuna siku aliinua joka jangwani.
Wakati wanataka nini?
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Unaona hapa Yesu anatoa mfano mzuri. Anasema kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanya nini?
Kusulubiwa, kuinuliwa.
Kuinuliwa. Swali linaibuka, Musa pale jangwani aliinua nyoka mwenyewe ama ilikuwa ni photocopy?
Aliinua nyoka ya shaba, si nyoka.
Yeah, very good. Now that is true. Kulingana na Hesabu 21:8. Sikiliza andiko.
Hesabu 21
That is true. Umesema ukweli na una ufahamu wa Biblia hapo.
kwamba Bwana Kutoka
21 nini? 8.
21:8 ndio nilikuwa nasoma hiyo. 21:8 kwamba Bwana wake 6.
6
Ndipo hapo 24.
ama 24. 24:8. Wewe uko Kutoka.
Oh.
Hesabu 21:8. Nyang'anyi muhimu inafungua macho.
21:8. Jamuona ustadhi.
Naam.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba
jifanyie nyoka ya shaba.
ukaiweke juu ya mti.
Unaona? Kumbe haikuwa nini?
Nyoka exactly ilikuwa ni nyoka ya shaba, ya chuma.
Ilikuwa ni photocopy.
Ya chuma.
Na hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi, ina maana sio yeye, itakuwa nini?
Kuinuliwa. Itakuwa ni photocopy
Maana ni mfano kama gani?
kama hiyo. Sasa swali ni moja.
Tukifuata subiri kwanza.
Sawa.
Na ndio unakuta Yesu katika 16:12 Marko alikuja vipi? Sikiliza maandiko.
Marko.
16:12. Kumbe ile nyoka iliyoinuliwa ni ya shaba, na mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa sawa sawa na Musa. So ina maana mwana wa Adamu atakuwa yeye, itakuwa photocopy yake. Sikiliza maandiko.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili, miongoni mwao wana sura nyingine.
Baada ya hayo Yesu alitokea watu wawili miongoni mwao. Yesu akiwa na nini?
Sura nyingine.
Sura yake ilikuwa wapi? Na hii sura aliyokuwa nayo ni ya nani?
Sasa swali moja. Swali moja. Sura yake ilikuwa wapi na Yesu aliyokuja nayo ni ya nani? Okay. Ina maana Yesu, ina maana baada ya kwenda kuna mahali Yesu kwa Biblia anasema, sikumbuki ni wapi, lakini kuna mahali Yesu kwa Biblia anasema watu baada ya kufufuka wanapatiwa mili mingine. Wanakuwa na kama malaika.
Kabisa. Sio Yesu anasema. Anayesema hapa ni Wakorintho wa kwanza 15:42. Hebu sikiliza sasa.
Wakorintho
Hata Marko, ina nani Marko 12:43 walimuuliza Yesu wakasema hivi.
Ni sawa.
Wakasema
Anakuwa na mwili tofauti. Naam.
okay, sasa ndio nataka kujua hapo. Na tena kuna mahali Yesu alitokea mitume wake akawaonyesha alama za kusulubiwa.
Sio alama za kusulubiwa. Ngoja nitakusomea. Nyinyi mnasoma Biblia kinyume nyume.
Juu juu.
Sikiliza maandiko.
Aliwaonyesha alama za kusulubiwa. Na tena
Hebu sikiliza hizo.
15
akiwa kwa Analia anasema la masaba.
42. Aha.
15:42.
Aha.
Inasema hivi, kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufuliwa katika kutoharibika, hupandwa katika aibu, hufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufuliwa katika nguvu, hupandwa mwili wa asili, hufuliwa mwili wa roho.
Ndio. Kadhalika. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Unasikia? Kumbe ukifa mwili wa asili unafufuka ukiwa mwili wa nini?
Wa roho.
Wa roho. So Yesu pale akiwaonesha, alikuwa anawaonesha kuwajulisha yeye hajakufa, maana mwenye kufufuka anatakana afufuke na mwili wa nini?
Wa roho.
Sikiliza Yesu 24:36 Luka.
24
36 Luka. Aha.
24:36.
36 Luka. Sikiliza sasa.
Ninasema, na alipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Aha. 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 Ndio. Yesu anawaambia asalamu alaikum, amani iwe kwenu, maana ni Muislamu. Hakuambia Bwana asifiwe, anawaambia asalamu alaikum, amani iwe kwenu. Ehe.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba anaona roho.
Wakashtuka. Ehe. Kumbe waliyedhani wanaona nini?
Roho.
Kwa sababu ukifa unafaliwa kufufuka mwili wa nini?
Wa roho.
So wanafunzi walidhani wanaona nini?
Roho.
Sasa ndio Yesu anawaambia nini? Teremka.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Tazameni mikono yangu na miguu yangu,
Tazameni mikono yangu na miguu yangu.
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Kumbe hawaoneshi alama, anawaonesha kwamba ni yeye.
Na mbona Tomaso anamwambia
Anawaonesha kwa maliza andiko.
Jaisha, nishikeni shikeni,
nataka kushika alama Tomaso.
Nitakueleza.
nishikeni shikeni muone,
Sikiliza Yesu anasema, nishikeni nishikeni muone.
kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama unavyoniona mimi kuwa nayo.
Kwa hivyo Yesu anasema ashika shikwe, kwa sababu roho na mwili haina mifupa kama vile maana anayekufa anazikwa katika mwili wa kuharibika, anafufuka katika mwili wa nini?
Alivyo. Wa roho
Lakini Yesu bado amerudi na ule ule mwili wa nini?
wa asili.
Sasa utakufaje urudi na mwili wa asili? Point 1. Point number 2. Kifo cha Yesu kikipelekwa katika kesi yoyote, katika koti yoyote, kitatupiliwa mbali kwa kukosa ushahidi. Kwa nini? Sasa sikiliza hapa. Tunaanza sasa. Mathayo 27:27. Sasa nakupeleka pointi ya pili.
Mathayo 27:27.
Mathayo 27:27.
Inasema hivi mwalimu,
Usahau hapa tuko Thika,
Christina Garden Thika.
Christina Garden Thika Town hapa.
Off karibu na
County government za Kiambu hapa, sub county. Soma.
ndipo askari waliwali
Ndipo askari waliwali
wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria,
wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria.
sikia, wakamchukua Yesu ndani, si mtu mwingine, Yesu.
Sawa, tunaenda. Mimi nataka kukufundisha another point number 2.
Point ingine, point ingine.
wakamkusanyikia kikosi kizima,
Wakamkusanyikia kikosi kizima.
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Unasikia? Yesu alipotiwa ndani ya Pretoria, yani nyumba ya uliwali, alivuliwa nguo zake, sawa? Alipovuliwa nguo zake, akavikwa nguo za rangi.
Ingine.
Rudia tena.
Alitolewa nguo ya red akavaliwa nguo ya blue ama
Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
jekundu.
Kumbe ndio anavikwa vazi ya nini?
Jekundu.
Red, si ndio?
Yes.
Unaijua? Kwa hivyo Yesu alipotiwa ndani ya Pretoria, alitolewa nguo zake, akatiwa nguo za jela ambazo ni za rangi nyekundu, si ndio?
Red.
Hebu tusikilize, huyo ni Mathayo. Msikilize Marko atueleze na yeye. Marko 15:16.
Marko 15:16, kisa kile kile.
Ndio? Kisa ni hicho hicho.
15:16. Ndipo askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Pretoria,
Kisa kile kile, askari wakamchukua ndani ya behewa, ndio Pretoria.
yani nyumba ya uliwali.
Yaani nyumba ya uliwali.
Wakakusanya pamoja kikosi kizima,
Wakakusanya pamoja kikosi kizima.
wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Kumbe Yesu kwa mujibu wa Marko alivuliwa nguo akavikwa ya rangi, na kwa mujibu wa Mathayo alivuliwa akavikwa.
Zambarau. Jekundu.
Tutaamini Marko ama Mathayo? Ndio Qur'ani inasema wanaosema Yesu kasulubiwa wako na shaka. Point number 3, Yohana 19:16.
Yohana 19.
Hizi ni vitu za mimi nakwambia, ukitoka hapa ukienda nyumbani mwenyewe utakuwa umejua point umezipata vizuri.
Hapa ni kukuweka kwa kingi kabisa. Soma 19:16.
19 ngapi mwalimu? 19 10. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao
Aha. Ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu
ili asulubiwe, na wakampokea Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
mpaka, yani, unasikia maneno? Kumbe Yesu ametoka, amejishukulia msalaba wake mpaka wapi?
Golgotha, fuvu la kichwa.
Amejibebea msalaba mpaka.
Golgotha.
Sikiliza Marko naye anasema nini? Marko 15:21.
Marko 15:21.
21. Ndio.
Marko 15:21.
21. Tuna prove Qur'an light. Ilisema wanaosema Yesu kafa hawana uhakika, wamejaa shaka. Aha.
15:21. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita, nani? Baba yao. Ehe. Wakamleta, ndio.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa.
Yani unasikia maneno? Kumbe kwa mujibu wa Marko, aliyebeba msalaba wa Yesu mpaka Golgotha nani?
Ngoja, hebu.
Simioni.
Simeoni Mkirene.
Kwa mujibu wa Yohana, Yesu alijibebea msalaba mwenyewe mpaka wapi?
Sasa swali. Umesema vizuri?
Si mimi, ni Biblia imesema.
Sasa swali hapo swali hapo kwa Simon ni yeye, ni Simon alisulubiwa ama ni Yesu? Tukimalizia chapter hapo. Ndio nataka kujua.
Hapa chapter, katika chapter tunaona aliyebeba msalaba nani?
Ndio nataka kujua. Ni Simon.
Aha, teremka chini.
Inasema wakamshurutisha, ilikuwa ngapi? 15 10 21.
Aha.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita.
Aha. Unajua Kiswahili kusurutisha?
Kumforce.
Force. Kumbe hata si kusaidia, alilazimishwa. Wewe ndio unaubeba sasa. Hapa anakamatwa Simeon Mkirene, analazimishwa kubeba, sio kwa hiari. Unajua Wakristo husema oh, alisaidiwa na Simeoni. Hapa hakuna usaidizi. Simeoni Mkirene amesurutishwa, amelazimishwa, that is to force. Ehe.
Inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa.
Yaani wakamleta Simeon aliye na msalaba nani?
Simon.
Mpaka wapi?
Fuvu la kichwa.
Golgotha. Ehe.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Aliye na msalaba nani? Sasa kama ni Yesu kasulubiwa, wapi andiko Simeoni Mkirene alirudisha msalaba Yesu asulubiwe? Kuna mahala karudisha?
Sikumbuki. Sikumbuki na sijawaiona. Sikumbuki na sijaiona, lakini sasa ni sawa, hiyo nimeshika, hiyo nime understand.
Hakuna. Hakuna. Wacha niko. Aha.
Nitaifanyia research, hiyo nime understand.
Naam.
Haya. Wewe uko na swali?
Kuna
Naam, ndugu yangu kwanza unaitwa nani?
mimi naitwa Patron Pastor James Githinji Waweru.
Ni pastor. Barikiwa sana.
Na sina mengi na sitaki kuongea sana manake niko na kahoma kidogo na sitaki kuongea sana.
Sawa sawa, mchungaji, unajua hata mnaongeaga sana sana unafaa kupumzika.
Lakini kwa leo kile nitawaomba ni kitu moja, nimjue Mtume Muhammad
Aha. Aha. Aha.
anaheshimiwa ni Wakristo sana.
Wewe unamheshimu.
Na sasa nakwambia juu ya Wakristo,
Wewe kwanza, wewe unayetaja ndio unamheshimu.
nikiwa Mkristo wa kwanza.
Gota hapo. Aha.
Lakini nyinyi nanyi kama Waislamu mnastahili muheshimu Yesu wetu ili tuweze kwenda barabara moja.
Aha. Ndio. Aha. Na mimi nasema kweli kabisa.
Haya, ukiangalia katika kitabu ya Qur'an ambayo umetusomea hapa, inaongea mambo mazuri na mambo ambayo iko na mienendo mizuri.
Ndio. Aha. Ndio.
Pia Biblia inaongea hivyo.
Ndio.
Ningetaka mnijibu hivi.
Aha.
Je, kuna mahali mtume alifunuliwa akaambiwa Wakristo ni wabaya ama Wakristo hawataenda kwa Mungu ama iko namna gani?
Ufunuo ipo. Korani 5:14. Sikiliza sasa. Akumbe ni pastor, akumbe tuko mpaka na mchungaji hapa. Nashukuru sana kwa kuwa na mchungaji, maana mchungaji ni mtu muhimu katika jamii, kwa sababu hata tukiwa na tofauti ya dini, lakini unajaribu kuvutia watu katika njia ya Mungu na katika mienendo mizuri.
Katika jamii.
Ni kweli.
Sidhani kwamba kuna pastor ataambia watu wakavute bangi.
Hapana.
Sidhani kwamba kuna pastor ataambia watu wakakunywe pombe. Mapasta pia wanaelekeza watu katika matendo
Katika njia mzuri.
Mazuri.
mazuri na mwenendo mzuri. Kwa hivyo pia tunashukuru kuwa na wewe. Haya, soma.
Na kwa wale waliosema
Qur'ani inasema Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo kama wewe,
sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao,
tulichukua ahadi kwao.
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Wakristo matatizo yao ni kwamba wameacha sehemu kubwa, walichukua kidogo.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui.
Ndio Mwenyezi Mungu akaweka baina ya Wakristo uadui. Kama wewe ni pastor wa SDA, hauwezi kuelewana na Catholic. Unasema kwanza yule father kwanza ni hatari sana. Lakini pia mimi nakubaliana father sio mtu mzuri. Kama hata wewe utaniambia tutakubaliana, maana juzi alisema wanaume na wanaume wanaweza wana. Ukusikia hiyo?
Hiyo ni kitu ambayo imeongelewa mpaka kutoka kule kwao kwa wakubwa wao. Hata huyo ni mkubwa wao aliongea.
So hiyo hatuwezi sema Catholic ni mzuri. Kwa sababu ikiwa tutafikia ile sio kama pastor anaweza kubali matendo kama hayo.
Lakini mimi najua vyema ya kwamba kama nyinyi Waislamu mko watu ambao mko na uadilifu na mko watu ambao mmesoma hii Quran kutoka mwanzo mpaka 114 mahali imemalizikia.
Ndio. Ndio. Kabisa. Naam. Ndio. Ndio.
Maana Quran tunasema ya kwamba ni ndogo hata kuliko Zaburi, si ndio?
Ndio. Aha.
Lakini hii kitabu ni kitabu ambayo sisi hatupingi.
Ndio.
Kuna Waislamu kati yenu ambao unakuta wengine ni Al-Shabaab.
Aha.
Ni kweli? Kuna Wakristo ukweli, uongea ukweli.
Aha. Wewe endelea sawa.
Ndani ya dini kuna wengine ambao inasemekana ni wabaya na wengine ni wazuri.
Ndio.
Sasa kuna mafadha wengine ambao wako na ushoga, wengine wako na ubaya, kuna mapasta wengine wako na ushoga, maana mabishop, wengine wako na vita, wengine wako na uuaji, wengine wako na wizi, wengine wako na mabaya yote ya dunia, lakini sio wote.
Aha. Kabisa.
Nazi moja ikiharibika, huwezi sema tutamaliza minazi yote na koroma zote.
Wewe unaonekana ni pastor mzuri. Maliza andiko.
Enyo inasema, na kwa wale watu waliosema sisi ni Wakristo tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa yale waliokumbushwa.
Ndio. Sisi? Aha. Ndio.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughudha mpaka siku ya Kiyama.
Ndio. Aha. Kwa hivyo nyinyi hamtaelewana.
Na Mwenyezi Mungu
Hebu tanbii yake hamtaelewana. Ameuliza kama kuna mahala Muhammad amefunua kuhusiana na ubaya wa Ukristo. Sio kwamba ni kwamba kati yenu hamuelewani na hamtaelewana. Mtaishi kuwa na makanisa mbalimbali. Soma andiko.
kuonyesha huo ugomvi mkubwa baina ya kufarikisha kuliko baina ya madhehebu ya Kinasara kama Roman Catholic, Protestanti, Orthodox na wengineo, ni kwa ajili ya kule kutupa kwa mafundisho ya haki aliyowapa mtume mtukufu Nabii Isa.
Aha. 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 Unasikia? Kumbe watu wanahitilafiana sio kwa sababu ingine, ni kwa sababu Wakristo wanahitilafiana kwa sababu wengine wametupa mafundisho ya haki, wameyaweka kando ambayo alifundisha mtume mtukufu Yesu. Unaona?
Hapo.
Nimeshukuru sana na mmenijibu kwa heshima na kwa njia ambayo ni njia ambayo ni ya kuheshimika.
Naam. Naam. Naam.
Sasa swali ni hili, ni nani mwandishi wa Qur'an?
Ha?
Hapo tu ningetaka mnijibu hapo.
Sawa. Kabla nikueleze mwandishi wa Qurani, umesema pia tunafaa kuheshimu mtume wenyu Yesu. Yesu ni mtume wa watu wote, sio wetu, sio wenyu. Hata kwa Waislamu Yesu anaheshimika. Anaheshimika vipi? 3:45 Qurani. Tunamheshimu.
Tatu.
Wala hakuna Muislamu anaweza mtukana Yesu. Na ukimkataa Yesu ukiwa Muislamu unaenda jikoni. Kwa sababu Uislamu uko na guzo tano za imani, za Uislamu na guzo sita za imani.
Ni zipi?
Katika guzo sita za imani, moja ni kuamini manabii. Unaona? Na Yesu yuko katika hao manabii. So ukikataa nabii fulani, wewe si Muislamu. Umeondoka katika imani ya Kiislamu. Hauna imani. Soma andiko.
Mara malaika wakamlingania hali amesimama kisali.
43, 45.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
E Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa,
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kukuambia zaa Mariamu,
ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina la mtoto ni Masihi, the anointed one, Christ. Yesu mwana wa Mariam, Isa mwana wa Mariam,
mwenye heshima katika dunia na akhera,
mwenye heshima hapa duniani na ahera,
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. So mtu prove wrong katika matamshi yako, na ni prove Uislamu right, kwamba sisi tunaheshimu nani?
Yesu.
Yesu. Sio kwamba hatumuheshimu. Umesikia Qur'ani.
Sawa.
Imethibitisha heshima kubwa.
Sawa.
So mchungaji, katika Qur'ani heshima ya Yesu tuko nayo. Tunajua ana heshima kubwa duniani na ahera, na ni miongoni mwa watu watukufu mbele ya Mungu, ni miongoni mwa waliowekwa mbele kabisa. Tuseme ni miongoni mwa manabii wakubwa mbele ya Mungu.